Big Sunday Live.
Yeah.
Oh yeah, talking about ngoma yako mpya Stakaba ni kali sana, lakini like few hours ago kabla hujaja hapa kwenye show umeenda Instagram na ukapost ukaandika, bila unaija wala usaus na chuma kina bang, tunasaidia kujenga vya wenzetu wakati vyetu hatujavimaliza. Nyumba zao zikiisha watatufungia nje, tuache kuwa wannabe. Ni kama vile hapa kuna mtazamo the way ambavyo muziki unaendelea sasa hivi, ulikuwa unazungumzia kwamba ngoma haina usaus wala unaija lakini na bang.
Yeah.
Ilitokana nini hii caption?
Ngoja niwapeni mfano mmoja wote mnaweza kusikia. Mnavyojenga hii studio hapa, kuna nyumba ya pili wanajenga studio kama hii. Kuna nyumba ya tatu wanajenga studio kama hii. Alafu wewe wakati umefika hapa, kabla hujafika sehemu ya kupaua, unaanza kumsaidia jirani yako kabla wewe hujamaliza. Yeye hana hata time ya kuja hapa. Sijui kama unanielewa. Sasa kwenye music ni kuwa watu wana protect territory zao. Siku nikiona Wizkid anaimba mapiano mimi nitagalagala hapo. Ila nilipenda Burna Boy ameimba nini? Nasifiwa na kupenda na madenda ile ya Dully Sykes.
Remix ile.
Yeah.
Nilivyoiona ile nikasema ehe, sasa wa Niger sasa ni wagumu wao kufuata bongo flavor zetu, at least wanaanza kuingia kwenye melodies zetu.
Kainama.
Ndio jinsi ya kumvuta mtu. Umeelewa? Mimi nimefanya kazi na Maphorisa, sijai kuitoa. Ameimba bongo flavor, hajaimba mapiano. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Nia na mazumuni ni kuwa sisi tumejenga bongo flavor. Wao wana mapiano, sijui mziki wao wa Kwaito wa huko South Africa. Nigeria wana Nigeria zao. Ulishawahi kumuona Nigeria anaimba nyimbo za South? No? Si ndio? Hata ataimba mmoja, wale wa giant wakubwa wale, labda ameenda kalipwa kabisa hela nyingi ndio akaenda kuimba.
Davido.
Yes, lakini anaimba kwa maslahi. Ushaona Wizkid ameenda kuperform South Africa kwenye stadium kama the way anavyo perform O2 Uingereza?
Hapana. Hapana.
Ni kwa sababu South Africa wana protect territory yao big time. Na kwa sababu jamaa tu wa Nigeria wamewasoma wa South, nao wana protect territory yao pia. Kwa hiyo tunauliza swali moja. Wakongo wakihiti tunaenda kuimba wa Kikongo. Wakaiti amapiano tunaenda kuimba amapiano. Wa Nigeria wamekuja tukaanza kuimba kama wa Nigeria. Swali langu ni hivi, Wasomali wakiamua kuhit na tutaimba Kisomali?
It's a business.
Oh yeah.
It's a business.
Wanasema ni biashara.
Wanasema biashara ya muziki.
Biashara ya muziki. Why wewe unakuwa unafuata watu badala wao kufuata wewe? Sijui kama unanielewa. Inatakiwa maji, watu wanafuata maji, lakini unatakiwa kwenye industry kama hii inatakiwa maji ya kufuata wewe. Yaani usifuate mkondo wa maji, unatakiwa wewe uende hivi na maji ya kufuata. Wewe chimba mtaro, maji ya kufuate.
Lakini AY, hapo hapo tulikuwa na Joh Makini alisema kwamba so long unaimba mziki wa Afrika it's all good, yani kwamba it doesn't matter unaimba Niger,
My brother, let me tell you my brother. Mziki ni wa Afrika, lakini watu wana territory zao. Umenisikia?
sawa?
Unaweza kwenda Nigeria hata kama ni wale hawakupigi mziki wao kule, mzee wangu. Hawakupigi. Kwa hiyo kila mtu lazima protect territory yake. Wewe sio maneno yangu na FA anasemaga ni maneno yangu sio sheria, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kufanya fanya. Lakini just know that umeshindwa kumalizia nyumba yako, unamsaidia jirani. Mwisho wa siku nyumba yake itaisha, atakufungia nje, atalala ndani.
Talking about hiyo territory ambayo nazungumzia hapa, like a month or so ago uliwahi kueleza historia ambayo ulikutana na changamoto kubwa sana wakati uko nominated kwenye tuzo za MTV na ukawa kwenye the same category na watu kama kina Jay-Z.
Yeah.
Na at that time pia Diamond alikuwa nominated kwenye BET, lakini ukaona ni kama vile bado kuna ile kuvutana na kuna watu wengine inabidi wasifike katika hizo nafasi. Ndio hiyo territory ambayo ninazungumzia hapa, kwa sababu wewe ulikuwa kwenye category na Jay-Z kwenye MTV, yeah.
Yani Jay-Z, Kanye, yes, yeah.
Lakini haukupata that support, na pia ulikuwa unakutana na wakati mgumu sana hata kwenye hiyo category. The same thing ulichopitia ndo the same thing ambacho labda Diamond alikuwa anapitia hapa lately.
Kweli. Ndio vitu kama hivyo. Yani ni lazima uprotect territory yako. Yani kwa mfano ni kuwa wale wa Kongo jamani, nyie kuna vitu viko wazi. Mshaona wa Kongo wamebadilika, wanafuata mziki wa mtu mwingine. Na mziki wa Kongo ndo mziki ambao uko strong Afrika nzima. Kiasi kwamba hata wimbo za P Square ule wameimba wimbo gani ule wana yani mpaka unaona wanafanya collab na kina Koffi na kina nani na wanaimba inaitwa nini ile wimbo wao fulani hivi. Ukiusikiliza ni Lingala. Lakini ni wamepiga ni wapopo wa Nigeria. Umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio unakuta haya ni Wakongo wamefikia sehemu. Huwezi kuona Fally Ipupa anaanza kuimba kama Msauzi. Umeshaona? Sasa hiyo ndio ku protect territory yako na protect territory yako. Yaani inachotakiwa ni hivi. Mimi leo Mchana unavaa njano leo, unavaa kesho njano, kesho kutwa njano, mpaka mimi nivutiwe natakiwa nivae hivyo. So eti mimi nikivaa njano leo na wewe unavaa njano. Nikivaa blue, akivaa blue unaona mimi hapa kwa blue. Akivaa kijani unavaa kijani. Wewe utajijenga lini? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana imefika time kama vitu vimetawanyika hivi.
Yeah.
Wakati tulikuwa tunaenda katika nafasi nzuri sana. Na honestly unakaa nao watu wa nje wa hizo sio wa Niger sio wa nani. Wanatu ndio maana inaitwa wannabe. Mnajua wannabe maana yake? Ndio nimeandika hiyo.
Tamani kuwa.
Kutamani kuwa, yani wewe unakuwa kama mimi mbona nataka kurap kama Jay-Z, kwa hiyo una rap kama Jay-Z, lakini wewe huwezi kuwa Jay-Z. Kwa hiyo maana yake wewe unaweza kuwa unatengeneza mapiano, huwezi kumzidi Msauzi kwa sababu yeye ndo mwenye mziki wake ule.
Okay. Kwa nini kifanyike kama godfather wa game ya Bongo Flava?
Sorry?
Nini kifanyike sasa? Kwa sababu tunaona kama ID yetu ya muziki na yumba, mara singeli, mara tarabu.
Mimi si muamuru kila mtu afanye kitu. Mimi natoa mtazamo wangu. Umeelewa? Kama kitu nakiona hivi, ndio maana nilikuwa nasema jamani, mziki hapa tulianza mkoa kwa mkoa zamani hizo, enzi za kina Salamu hizo.
Yeah.
Mabingwa sijui wa Morogoro, kwanza unit wako Dar sinani, baadaye ikaenda ikafika kitaifa.
Yeah.
Na mimi nikasema no, huu mziki hauwezi kubakia hapa, inabidi uanze kuingia Kenya, uingie Uganda na nini.
East Africa.
Kwa hiyo wewe unatoa mtazamo, anayenielewa nielewa, asiyenielewa atajijua mwenyewe. Umeelewa?
Yeah.
Lakini tunajua kabisa ili chaka ili sio chaka. Wale jamaa wanafurahi jinsi ambavyo ni kama ngoja, ni kama hivi. Wewe si mtangazaji?
Yeah.
Alafu wasikie watangazaji kama watano wa labda radio za mikoani, wote wanaongea kama wewe. Wanaweza kuwa wakubwa kuliko wewe kwanza.
Hell no.
Hell no, right? Aya, kingine ni kuwa wanaweza kutoboa. Unatakiwa ujitafute wewe mwenyewe, ubakie wewe mwenyewe jinsi ambavyo unatakiwa uwe katika mazingira yako binafsi. Ndio maana nikauliza yani unajua ilifika time yule Cabo Snoop yule prakata tumba tumba, angehit tena nyimbo zingine mbili, wabongo angeanza kuimba kama yule.
I like that. Prakata tumba. Prakata tumba.
One hit wonder.
Si ndo watu tuko hivyo. Kwa hiyo tutaenda hivyo mpaka lini kama hamna mtu anaweza kuwasa?
Oh yeah.
Hii ni wake up call. Unawastua washikaji au sio jamani?
Yeah. Yeah.
Hii ngoma tunakuelekea hii ya kudunda dunda hapa na pale. Kwa sababu ikitoka let's say two years ago amapiano ikuwepo.
Yeah.
Si ndio? Sisi tunaojua muziki tunajuaga huko zamani ilivyokuwa.
Yeah.
Ndio maana hata zile na hao wakina TKZ zamani na kila kitu.
Yeah.
Lakini ninachosema ni hivi. Kama 2 years amapiano ikuwepo na sasa hivi kuna mapiano na kiki kishenzi. Si ndio?
Yeah. Yeah.
After 2 years na uhakika kuna muziki wa aina mwingine utakuja Bongo.
Oh yeah?
Si ni trend?
Mm-hmm.
Kwa hiyo watu watashift ujue.
2 years from now.
You'll see.
Kama kawaida.
Yaani mimi nimeongea leo lakini mtaona itakavyokuwa.
Oh yeah?
Sasa tukiendelea hivi njia yetu tunaenda wapi? Ndio tujue tunapoelekea. Kwa hiyo mimi nimetoa mtazamo wangu na jinsi ambavyo naifeel na jinsi ambavyo naipenda Bongo Flava na jinsi ambavyo tumeipambania toka zamani na mpaka sasa hivi, na watu wengine wanaendeleza fresh kabisa. Lakini the way ambavyo tunaendelea hivi, itafika time ni kuwa hauwezi kumshinda aliyeanzisha kitu.
You already know.
Yeah.
Guys, make some noise kwa AY. Yes, sir.
Big Sunday Live.